Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Unajua shida kubwa sio kwamba Zari kuja nchini Tanzania, lakini shida ipo kwa wale watu wake wa karibu. Lakini ukiachana na watu wa karibu kuna wapambe. Tambua kwamba kuna watu wa karibu lakini pia kuna wapambe. Watu wa karibu kama vile na ndugu zake pia kama akina Esma Platnumz, lakini wapambe ni kama akina Juma Lokole, mimi namweka kwenye wapambe. Lakini pia vile vile kuna watu kama Aristote, mzee wa vikao. Sasa bwana, baada ya Zari kuja nchini Tanzania, Zari sasa kaamua kuingia jikoni. Kaamua kuingia wapi? Jikoni kwa ajili ya kumpikia chakula mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Na hii imethibitishwa na dada yake wa Diamond na kusema kwamba wale wote ambao wanakuleteaga vichipsi sitaki kuwaona, na nikija hapo nitawatimua na kuwapiga na mkia wa taa. Hebu sikia, hii ni baada tu ya Zari kuweza kuwasili nchini Tanzania. Sasa nini kilichotokea na nini hasa kimefanyika baada ya Zari kufika? Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, naweza nikasema moja kwa moja unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Na bwana, jambo kubwa, Esma Platnumz sasa amemwaga ubuyu, na wanasema kwamba kama amemwaga ubuyu basi kila mmoja atauokota na kuanza kutafuna. Na hapa Matukio Online TV naweza nikasema hembu niwaletee ili uweze kutafunwa na tuweze kuona, je, kweli huu ni ubuyu unaofaa? Je, huu ni ubuyu kutoka Afrika ya Kusini huko Pretoria? Basi moja kwa moja mimi nasema Matukio Online TV tumeendelea kukuletea taarifa pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia na sisi, basi mara moja zinakufikia na wewe mtu wetu wa nguvu. Bwana Esma Platnumz anafunguka, anasema kwamba ila nisiwe mnafiki, nachompendea Zari kaingia kwenye friji kaona haelewi. Kaona nini? Haelewi. Kawatuma akina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni ajipikie chakula fresh cha watoto wake na mumewe Diamond Platnumz. Akasema kiukweli, ila Diamond shavu litakutoka na utapata mpaka aondoke, sio vile videm vyako vinavyokuleteaga chips, na nikija nikiviona tena nitavifukuza na mkia wa taa. Umeona? Nikiviona nitavifukuza na mkia wa taa. Hayo si maneno yangu mimi, Matukio. Hayo ni maneno ya mtu mzima Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Sasa kwa nini ameamua kufanya hivyo? Hii ni kuendelea kuonesha upendo wa hali ya juu kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia vile vile kufanya mambo yote sasa kuzima uvumi. Narudia, kuzima uvumi ambao unaendelea kwamba jamani, hili swala ambalo mnasema labda Zari amekuja kwa ajili ya kuleta watoto si kweli. Ameamua kuja kwa baba watoto wake, lakini pia vile vile watu hao wana mahusiano. Ina maana ameamua kutuambia tu, ameona kwamba elewi na ameona awafikishie ujumbe kwa namna hiyo. Sasa kama dada yake ameamua kusema kwamba Zari ameamua kuingia jikoni na kumpikia Diamond Platnumz, wanasema siku zote mama akifika na akiona hakuna chakula kinachoeleweka kwa ajili ya kula mumewe, basi moja kwa moja ataingia jikoni na kuamua kukorofisha. Hicho ndicho ambacho amekifanya Zari. Narudia, hicho ndicho ambacho amekifanya Zari. Sasa wewe mda wetu mkubwa unaweza ukaona hili jambo ambalo amelifanya Zari ni zuri au ni baya. Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja leo hii naweza nikasema moja, nitatoa shout out kwa wale wote ambao watakuwa wameamua kujionesha hadharani kwamba wao ni mashabiki wa Simba, lakini pia vile vile kwa maana mashabiki wa Diamond Platnumz, sio Simba mnyama yule Simba anayecheza leo, hapana, bali mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu amesema wakati mwingine anabadilika kuwa Simba, lakini wakati mwingine anabadilika kuwa Diamond. Hayo alikuwa akimwambia binti yake Tiffah na kijana wake Nillan. Lakini pia vile vile kwa mashabiki wa bibie Zari Hassan the Boss Lady, hapa hapa una drop comment yako, lakini pia vile vile kulike post hii. Bwana, jambo hilo mimi nasema kwamba kiu ya mashabiki imekwisha sasa, kwa sababu mambo yote yanakwenda vyema na jambo hilo lilikuwa likisubiriwa, na kama wameamua kuwa wanatoa siri wenyewe, sisi kazi yetu ni nini cha kufanya ni nini hasa, kwa sababu wanaamua kutupa ukweli wenyewe.
Yale yote ambayo wanaamua kuyafanya kimya kimya, hatimaye sasa wanaamua kuyatoa hadharani. Ni pale ambapo ulikuwa umefanyiwa kitu na watu wakasema bwana, hili jambo kwa nini lisifanyike siri kidogo? Lakini baada ya muda ile siri wao wenyewe wanaamua kuitoa nje ili uweze kuijua, manake utafurahia tu na kusema kumbe ndicho kilichokuwa kikiendelea. Na sisi Matukio Online TV tuliahidi kukutumikia wewe wakati wote, na tutafanya hivyo kila nyakati na kila pale ambapo tunakuwa tumezipata taarifa hizo, basi jukumu letu kubwa litakuwa ni kukutumikia na tutakutumikia ipasavyo, kwa sababu umekuwa huna iana tokea pale ambapo tumeanza mpaka leo hii, umekuwa ukisimama na sisi sambamba, na hivyo tunatoa heshima zetu za dhati kabisa kuendelea kukutumikia kila taarifa inapotufikia utaipata. Bwana, jambo hilo sasa ni kwamba kila kunapotokea tamko au kila dakika inayopita kwa sasa kuna siri na kuna jambo linakuwa limetokea. Mimi nasema leo hii haswa tutapata mambo mengi na mambo mengi zaidi tutaendelea kukujuza kwa sababu umekuwa nasi wakati wote. Na jambo kubwa ni kwamba Zari ameonekana nyota yake imeng'ara sasa. Ewe just imagine kwamba baada ya ujio wake tu trending story kule YouTube zimekuwa ni story zake tu. Instagram ndo usiseme, amechukua kijiji chote. Ina maana kwamba yeye ndo anakuja kutudhihirishia kwamba kipindi kile Platnumz alipokuwa akitamba katika mitandao ya kijamii, huenda wakati mwingine ilikuwa ni nyota ya mama watoto wake huyo ambaye pia amemletea na amerejea nayo. Sasa sahau wale wote visokolo kwinyo ambao walikuwa wakileta lomolomo. Kama Zari ameamua kumaliza tofauti zake, basi mashabiki furahieni, lakini watu wengine wote pia mliokuwa mkibisha, siku zote mjifunze kwamba kwenye masuala ya mahusiano hakuna mtu ambaye anakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuzungumza, kwa sababu wakati mwingine utakuja kutia aibu. Kama jambo hili wengi walikuwa wakimbishia Juma Lokole, walikuwa wakimbishia Aristote, lakini sasa wote wapo katika mstari mmoja, wote wapo katika ungwe moja ya kusema hivi ni kweli. Moja kwa moja utasema nini sasa? Au wanasema sasa sisi tutajuaje kama kweli walikuwa wamerudiana tokea muda na walikuwa hawajasema, tutajuaje sasa? Hizo zote ni kauli za vijana kwa siku za hivi karibuni. Lakini mimi pia naweza nikasema jambo hilo nimelipa uzito na nimelichukulia kama vile ambavyo wao wanataka liwe, na nitaendelea kulipeperusha kila pale ambapo napata taarifa zozote zile kuhusiana na ishu nzima ya Platnumz pamoja na mrembo wake bibie Zari Hassan. Lakini dada yake amekwisha tuambia sasa Zari ameamua kufanya hivyo, kumwandalia chakula menu, huku Mbosso Khan Mshedede jana alisema kwamba imekuwaje Simba anywe supu asubuhi ili hali kwamba watoto wanakunywa chai, kuna nini kilitokea jana? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.